The People's President. Karibu sana. Thank you.
His Excellency, the People's President, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, and Her Excellency, the People's Deputy President, Her Excellency Martha Karua, Senator wetu Wambua, Speaker, Deputy Governor, viongozi wa jimbo hili, familia ya Mutua wakiongozwa na ndugu yetu Profesa, pole sana na poleni sana. Kwanza tunaleta rambirambi zetu tukiwa marafiki wa Profesa Makau Mutua sana kwa kumpoteza ndugu yake, na tunasema pole kwa Mama Beatrice na watoto na familia ya Mutua yote kupoteza ndugu yetu ambaye amelala hapa mbele yetu. Na tumekuja kama marafiki wa familia kusema pole, na tunashukuru sana Kanisa Katoliki kusimamia misa hii. Padri wetu tunakushukuru sana, na tunashukuru sana somo la leo. Tumesikia somo kutoka waraka wa Mitume Paulo kwa Wathesalonike, Thessalonians, na tumeshukuru kwa yale tumesikia kwa somo la leo ya kwamba watafungua kile kifunguo cha makabila yote na makabila yote yaweze kuhusishwa, waweze kupata sherehe ambayo kila mmoja, na umesema kabila zote, jamii zote na mataifa yote. Hakuna ubaguzi kulingana na somo la leo. Watu wote ni watu wa Mungu. Lakini vile rafiki zangu wamesema hapa, haswa Senator Wambua, tumesikia waraka wa Mitume Rigathi Gachagua kwa Wakenya, na huo waraka wa Mitume Gachagua kwa Wakenya umekuwa tofauti kidogo na huu waraka tumesikia wa Mitume Paulo kwa Wathesalonike, sababu waraka wa Mitume Gachagua ni wa kugawanya, na sisi tumesikia akisema eti Kenya hii sasa itakuwa kampuni kama kampuni ya watu binafsi, na yeye na rafiki yake William Ruto wakiwa main shareholders na jamii zao, wao ndio wenye share ya taifa hili. Na sisi tunataka tumwambie siku ya leo tukiwa hapa Ukambani, sababu wenzetu wa Kenya Kwanza labda hawaelewi katiba hii, sababu waliipinga hii katiba 2010. Hapa Kitui County tulikuwa na ndugu yetu marehemu Nzamba Kitonga. Yeye ndiye alikuwa kati ya wale waliongoza utekelezaji na kubuniwa kwa katiba hii. So tukiwa Ukambani tunataka tushukuru the Kamba Nation. You have contributed greatly to this constitution ambayo tunafurahia kama Wakenya. Baada ya Nzamba Kitonga kutoka hapa kwenu, tulikuwa na waziri wa haki na masuala ya katiba, Mutula Kilonzo, anatoka hapa Ukambani pia. Mimi nilichukua ushukani baada ya Mutula Kilonzo as Minister for Justice, na kabla ya Mutula Kilonzo nami dada yetu Martha Karua, huyu ndiye alikuwa Minister for Justice kabla sisi kuja, na yeye na Raila Odinga ndio walianzisha ile process ya constitutional review iliyoleta katiba mpya hii ambayo Ruto na wenzake wa Kenya Kwanza walipinga. So mwasamehe kidogo sababu labda hawaielewi hii katiba. Katiba ya 2010 ilikuja kumaliza ule ubaguzi uliokuweko hapo mbeleni. Katiba hii ilikuja kuleta usawa kwa Wakenya wote. Na katiba hii pia ilirudisha mamlaka kwa mwananchi. Wewe mwananchi ndio mwenye nchi hii kulingana na article 1 ya hiyo katiba. Sasa wewe mwananchi ndio the biggest shareholder in the Republic of Kenya, sio Ruto na Gachagua. Tunataka wasome hiyo katiba waielewe kidogo. Na sisi leo tumekuja kuambia hapa ya kwamba hatutakubali watu wachache wafanye Kenya hii iwe kama a private enterprise ambayo itaangalia wachache wafurahie kuwa Wakenya na wengi wavumilie kuwa Wakenya. We say no kwa yale ambayo tumesikia kwa waraka wa Mitume Gachagua kwa Wakenya. Hiyo tumekataa. Na sisi tunataka pia tuseme yale ambayo tuko tunafanya, na nichukue nafasi hii nishukuru sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na watu wa Ukambani na chama cha Wiper Democratic Movement. Mumekuwa imara. Ndugu yetu Wambua, Wiper is the most solid and steady party in Azimio. We salute you for this. Tukitoka baraza la wananchi kule Kisumu, kinara wetu Raila alitutuma na ndugu yetu Kalonzo Musyoka na Martha Karua na Ledama Olekina kwenda kwa baraza kuu la chama cha Wiper. Na tulisemezana na magavana wenu wote, wabunge wote, maseneta. Na tulifurahi sana ule msimamo mumechukua kutoka Naivasha ya kwamba Wiper will remain solidly in Azimio na tutatembea pamoja. Nasema hongera kwenu. Na tuendelee kusimama pamoja. Na tuseme ya kwamba yale tunapigania sio kwa ajili ya Raila Odinga. Raila tangu zamani amekuwa mtetezi wa wanyonge, na zile haki anapigania ni haki za wananchi, sababu hawa wenzetu walidanganya ya kwamba wakiingia tu, wakiweka Biblia chini, bei ya chakula inashuka, bei ya unga inashuka, bei ya sukari na mafuta imeshuka. Hapa Kitui bei ya vyakula imeshuka. Huku Kitui mna njaa ama hamna njaa? Kenya nzima watu wanalia njaa, na hizi ni haki za kikatiba. Nimeona mawaziri wengine wanaanza kusema eti wao watashughulikia tu wale watu wanamtambua Ruto. Waliopigia Ruto ni watu karibu milioni 7. Waliopigia Raila ni zaidi ya milioni 7. Lakini kuna Wakenya zaidi ya milioni 8 hawakupiga kura hii. Kwa hivyo ukiwa waziri kwa hii serikali na unasema eti wewe utatumikia tu wale watu walipigia Ruto kura, it means you are going against your oath. Wewe ulikula kiapo kutumikia Wakenya wote na kutetea katiba ya Kenya. Hiyo katiba Article 43 inapeana haki za kiuchumi, haki za kimsingi kwa Wakenya wote. And Article 21 makes it a fundamental duty of state and all state organs, including all public officers, including CSs, to work to ensure every Kenyan enjoys those fundamental rights. So ile tunafanya sio ati maandamano kupiga kelele, sisi tunatetea Wakenya wapate haki zao za kikatiba, na wale wako ofisini kama wanaona watatumikia tu watu wa Kenya Kwanza, basi waondoke mapema, tuingize serikali ya Raila Odinga itakayotumikia Wakenya wote. Tuko pamoja? Nataka nichukue nafasi hii nimlete sasa mama wetu ambaye ni the People's Deputy President, Martha Wangari Karua.
Baitu muyaseo.